Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Inamaanisha hivi kwa wale maslolana, ile kitu yenye Raila hajasema, mimi ndi nafaa nipigie simu aniambie niseme. Lakini juu sina namba ya Raila, huwa anatafuta kwa gazeti. Point number 1. Hii kikundi ya Generation Z ni kikundi mzuri sana. Ni kikundi mzuri sana. Hiyo kikundi ni kikundi mzuri sana. Swali yangu ni je, kama mtu wa Raila Amolo Odinga, swali yangu ni moja. My friend, hii ni Kenya. Na Kenya haijawahi geuka ikabadilika Amerika. Tuko Kenya na deal na wa Afrika. Tunajua ile kabila la deal na deal na Kikuyu na Mkalenjin. Na mimi nataka niambie Wakenya. Wakenya wakati tunaenda maandamano, chunga sana, angalia mwenye kando yako. Tusiruke makojo tukanyage mafi. Najaribu kusema nini? My friend, najaribu kusema hivi. Sisi kama watu wa Azimio, Raila Amolo Odinga hajatuambia tuende maandamano. Wewe kama mtu wa Azimio, ukiwa kwa hiyo maandamano, jiulize ni nani amekutuma kwa hiyo maandamano. Juu tunajua mwenye maandamano Kenya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo isikue ni group ingine ya wakora imejisanya kona moja, wanaongea lugha ingine ya ngodha, alafu wanatuambia tuende ngodhe tao. My friend, mimi na wasupport 100%, lakini nitawasupport kwa TV na maombi. Support ingine nitawapea, nimewaruhusu mfanye maandamano yenu mpaka kwangu kwa nyumba. Ugali yangu ndio msiangushe hata mkipata kwa meza. Maandamano nayo endeni tu. Kwa sababu gani? Hii ni Kenya, tunajua Kenya. Hakuna venye utaniambia tuende maandamano. Umejua saa hii tuko kwa dilemma. Saa hii mkuu wa wanajeshi ni Kikuyu, Deputy President ni Kikuyu. Na hiyo ndio kabila ambayo imetuongoza hiyo miaka yote. Sasa ukituambia ati Generation Z imekuja kutoa president, mnataka tutoe Ruto na Ilot kama mimi, alafu tena Gachagua arudi. My friend, kama Gen-Z mnaweza ni convince, mkitoa Ruto, Babu Owino anaingia hapo, ama Raila Amolo Odinga, ama Fred Matiang'i, asubuhi na mapema tuko hapo kwa barabara. Lakini kama mtaniambia ati tukitoa Ruto, ati mkuu wa wanajeshi ndiye anachukua ambaye ni Kikuyu, ama tukichukua ati Rigathi Gachagua ndio bado anaenda hapo, wacha tukae na Ruto, wacha tukae Ruto ni Nailot. Na Ruto amewahi simama na Raila 207 akasema Gwambo tosha. Huyu Gachagua mwenye tunataka tuwekwe kiti, hakuna kitu amefanyia sisi. Wakati sisi tulikuwa tunaenda maandamano, alikuwa anasema ukiona mtu yoyote amekuja town, huyo ni mwizi, piga risasi. Si alikuwa anasema hivyo? Sasa ameenda akasanya vijana kona moja, ati amefindwa. Ati vijana sasa waende maandamano. Mitego zenye aliweka za kutega Raila Amolo Odinga State House, mitego zimekatika. Sasa hii vijana waende wafanye nini? Watoe William Samoei Ruto, wangoje tao. Mimi nataka kuambia watu wa Azimio, kama hujasikia Raila Amolo Odinga akiongea mambo ya maandamano na utoke uende maandamano, hiyo ni kusaliti Raila Amolo Odinga. Kwa sababu maandamano ni kazi ya Raila Amolo Odinga. Wakati hao vijana wanaenda maandamano kinyume ya sheria ya Raila Amolo Odinga, inamaanisha wananyang'anya baba yetu kazi. Na nyinyi mmetulia hapa. Hao ni maadui wetu, wananyang'anya baba yetu kazi. Alafu nyinyi mnasema ati ngoja tena, ngoja nini? My friend, nataka niwaambie, hapa Kenya tumezoea maandamano moja. Maandamano yenye mkirudi, mkitoka maandamano, mnarudi mtangazaji, mnaenda kwa news nyinyi wote. Mnaona venye mnatangaziwa, mapolisi wameua sijui watu 7, watu 8 wako Kenyatta, mapolisi 6 sijui wamevunjwa mguu. Lakini maandamano ya raundi inatushangaza. Ukisikia news ati watu 7 wamezirai ati tear gas, alafu polisi 6 mkono imekatika wakirusha tear gas. Hiyo ni maandamano aina gani? Na watu wameenda na laptop na wamerudi nao wako safe. Kama wanataka hii maandamano ikuwe serious, ongea na Raila Amolo Odinga atangaze maandamano kesho. Raila hata akitangaza usiku, kesho Kenya yote itaenda maandamano. Na maandamano tuwe na mawe. Ndio tukienda turudi na result mzuri. Umejua hii Kenya watu wanaogopanga ati usipotoka, ati ukitoka utauliwa kwa maandamano.
My friend, ule Toto Pendo aliuliwa kwa balcony na kwenda maandamano. Wenye tushajua, wenye wanaongeanga mbaya wakufangi. Wenye wanaongeanga mzuri ndio wanakufa. Ogolla alikuwa anaongea mzuri kama Yesu, wako wapi? Aya, sisi hapa Nuru Okanga anaongea mbaya. Umeona mwenye ameua Nuru Okanga? Si ako tu na sisi hapa. Kwa hiyo mimi naweza waambia Magoha alikuwa anaongea mzuri kama Yesu, ako wapi? Mimi nataka niwaambie hii Kenya kuna kitu inakuja bure. Lakini mambo yangu ya mwisho na hii ndio ya kwanza, nataka niwaambie kama tunaweza kuwa tunaenda kwa barabara, alafu baadaye tutoe Ruto. Ruto sasa ametoka, ameacha serikali. Alafu tuone sasa Gachagua ndiye anaingia. Heri tuachane na Ruto. Heri tuache Ruto mara 100, my friend.
Sawa, tumeshukuru time bwana. Time.
Kwa hivyo nataka kusema hivi. Kesho ni maandamano. Kesho Tuesday ni maandamano. Kila mtu aende kwa nyumba aoge. Kila watu waende kwa nyumba oga. Ukishaoga anza kulala mapema. Usiangalie news, itakupea uroga ya kesho.
Kesho ni maandamano.
Ulale vizuri, kesho ni maandamano. Ukiamka asubuhi, beba bagi yako. Vijana oe! Vijana power! Kesho asubuhi tunaamka asubuhi,
Hey! Hey!
Maandamano.
ubebe bagi yako uende kazini.
Hey!
Nasema hivi.
Kesho ni vita.
Information yenye imeingia saa hii.
Yes.
Information yenye imeingia saa hii, tulikuwa tumekosa Jini Abraham.
Yes.
Jini Abraham pia ameingia, amejoin watu wa Generation Z. Sasa ukiwa kwa nyumba kesho, kama unaweka pesa kwa bank, ujue utaweka na Ibrahim anatoa huko anatufund nayo.